Na hakuna mtu anayekulinda. Umar akasema nihangaike na yote hayo ya nini? Kwa sababu mimi watu wote mioyo yao imemkubali Mungu, akili zao zimemkubali Mungu, mambo yao yanakwenda vizuri, serikali inasimamia vizuri, hatuna sababu tena ya kufanya bughudha sisi vitu hivyo. Tumeelewana uzuri hapo. Kisha kana yakhtaru lulata walumala min ahli din. Moja katika majambo alikuwa anafanya Saidina Umar ni kuchagua, anafanya uchaguzi wa wanaokwenda kutawalia wilaya gani, huyu si mkoa gani, huyu si kijiji gani, huyu si kitongoji gani, huyu si wapi. Alikuwa anafanya kazi hizo, lakini alikuwa na wale umala na wale wafanyakazi wa masuala ya kifedha. Alikuwa anachagua ahaludin, watu wa dini. Alitafuta watu wenye dini vizuri, waliobobea kwenye Uislamu, walioshiba imani, ndio anaoweka kwenye yale mamlaka. Wewe utasimamia huku, wewe utasimamia huku. Mwisho wa siku lazima yeye apate amani, kwa sababu wale wanafanya kazi vizuri. Tunaelewana mabwana? Lakini walkifayati wanazaha, alizuia minong'ono minong'ono, mambo ya kipuuzi puuzi yote yakaisha kwenye utawala wake. Alifanikiwa Saidina Umar min ghairi nadharin ila qarabatin au sadaqatin, pasina ya kuangalia kwamba huyu ni wa karibu wangu nimweke hapa. Umeelewa? Na hii ndio inaharibu watawala wengi, wanashindwa kufika mbali kwa sababu ya kuangalia wale watu wa karibu. Huyu nimesoma naye shule, kumbe ile lijizi tu linaiba. Umeelewa? Huyu bwana huyu tulikutana sana sehemu fulani, tunafanya fanya biashara, tulikutana si wapi? Yaani hivyo. Kwenye masuala ya utawala haihitaji kuangaliwa jambo hilo. Huyu bwana kabila moja na mimi, huyu ndio namsogeza. Aje hapo kwa taaluma yake, aje hapo kwa ujuzi wake, asije hapo hana taaluma yoyote, hana imani yoyote, imani yake ni bado iko chini, anakwenda kukuharibia. Inaeleweka mabwana? Tayib. Lakini vile vile au jahin au ghina,